Naitwa Saidi Makala. Baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kabela City FC ya Shinyanga kwenye kombe la FA, kikosi cha Mbeya City FC kimeanza mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons utakaopigwa katika uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Kocha mkuu msaidizi wa kikosi hicho anaeleza. Mohamed Kijuso amesema kuwa maandalizi kuelekea mchezo huo wa Jumamosi unaendelea vizuri na wachezaji wote wako katika hali nzuri, lakini wamekuwa wakilifanyia marekebisho baadhi ya makosa ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa kombe la FA licha ya kupatikana kwa ushindi huo wa mabao 2-0. Kijuso amesema kuwa mipango na malengo ya kikosi chake ni kuhakikisha wanatoka na sehemu ya timu nne za juu kwenye msimamo wa ligi mara ifikapo mwisho wa msimu. Kuhusu suala la waamuzi kutupiwa lawama kwa kushindwa kutafsiri kwa ufasaha sheria 17 za soka, Kijuso amesema kuwa waamuzi ni binadamu, hivyo kuna wakati wanafanya makosa kama ilivyokuwa kwa watu wengine, na kutoa wito kujirekebisha pale wanapohitimia.